Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena wasikilizaji na watazamaji mahali popote katika ulimwengu mzima, nchi zote. Leo ninakuja kuwafundisha somo linaloitwa sadaka na kwa nini tunatoa sadaka.
Praise the Lord, dear brethren who is watching or listening. Welcome to another episode, and today I'm going to teach you about offering and why we give out offering.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tutasoma katika kitabu cha Mwanzo 4 mstari wa 2 hadi wa 6.
Shall we read the word of Genesis, chapter 4, verse 2 to 6.
6. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza na wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Amen.
Later she gave birth to his brother Abel. Now Abel kept flocks and Cain worked the soil. In the course of time, Cain brought some of the fruits of the soil as an offering to the Lord. But Abel brought fat portions from some of the firstborn of his flock. The Lord looked with favor on Abel and his offering, but on Cain and his offering he did not look with favor. So Cain was very angry and his face was downcast. Then the Lord said to Cain, "Why are you angry? Why is your face downcast? If you do what is right, will you not be accepted? But if you do not do what is right, sin is crouching at your door. It desires to have you, but you must master it." Amen.
Amen. Tutasoma tena katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 2 hadi wa 4. Neno la Mungu linasema hivi: basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amin nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka yako, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
I shall read Matthew 6, verse 2 to 4. And the word says, "So when you give to the needy, do not announce it with trumpets, as the hypocrites do in the synagogues and on the streets, to be honored by men. I tell you the truth, they have received their reward in full. But when you give to the needy, do not let your left hand know what your right hand is doing, so that your giving may be in secret. Then your Father who sees what is done in secret will reward you." Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama nilivyokwisha kusema kwamba tunajifunza kuhusu sadaka na sadaka ni nini na kwa nini tunatoa sadaka.
So like I've already told you, today I shall be teaching you about offerings, what is offerings, and why we give out offering.
Sadaka ni ibada kati yako wewe mwanadamu na Mungu peke yake.
Offering is your service between you and God alone.
Ni ibada yako wewe na Mungu tu, sio na mchungaji, sio na nabii, sio na mtume, wala sio na mwanadamu yoyote.
It's a covenant between you and God, not between you and a pastor, or you and a prophet, or you and any servant.
Na utoapo sadaka si kwamba unamtolea mchungaji au nabii au mtume. Sadaka ni ibada yako kamili kati yako wewe na Mwenyezi Mungu.
And when you're giving out offering, it's not that you're giving your offering to a pastor or to an apostle or to a prophet, but it is you giving out to your God. It is your service between you and God.
Au kwa lugha nyingine, sadaka ni ibada yako wewe na Mungu.
Or in other ways, I can say it's a service, it's the service that you are doing, giving back to God.
Ukiona tuliposoma kati ya Kaini na Habili.
If you see when we read between Abel and Cain,
Habili sadaka yake ilipokelewa na Mungu.
Abel's offering was received and accepted by God.
Kaini naye alitoa sadaka yake, Mungu hakuipokea.
Cain gave out his offering, but God did not accept it.
Kaini Akupeleka kwa mchungaji au Abeli akupeleka kwa mchungaji, alipeleka kwa Mungu.
Neither Cain or Abel gave their offering to a pastor, but they gave their offering to God.
Na hivyo ndivyo inavyotakiwa.
And that's how it's supposed to be.
Lakini utashangaa ya Kaini ilikataliwa.
But you will wonder why Cain's offering was not accepted.
Na hata sasa watu wengi sadaka zao pia zinakataliwa, haziendi kwa Mungu.
And even today, a lot of people or a lot of Christians who give out their offering is not accepted by God.
Lakini hawajui
But they do not know, but others do know.
na wengine wanajua. Katika mpango wa sadaka,
In the plan of offering,
huu mpango umeanzia mbinguni.
the plan started in heaven.
Na mbinguni kawaida hata malaika wanamtolea Mungu sadaka.
And even in heaven, the angels give out offerings to God.
Hata shetani alivyokuwa mbinguni naye alikuwa anatoa sadaka kwa Mungu.
Even the devil, when he was in heaven, he gave out offerings to God.
Shetani alivyotupwa huku duniani
When the devil was sent away from heaven,
akatengeneza na yeye serikali yake kama vile Mungu,
he also made his own kingdom, just the way God has made his kingdom in heaven, the devil made his kingdom in the earth.
na yeye anatolewa sadaka pia.
And he is given offerings as well.
Sadaka ya Abeli ilipokelewa na Mungu.
Abel's offering was accepted by God. Why was Cain's offering not accepted?
Hakutoa kwa moyo mzuri,
He did not give with a willing heart.
na zaidi kuna mambo ambayo alikuwa hajaamua au moyo wake unamuuma.
And also it is because there are things he did not give willingly, or there are things that he had in his heart that made his offering not accepted by God.
Kwa hiyo kama sadaka Mungu hajapokea, nataka ujue ni shetani anaipokea.
So if your offering is not accepted by God, you should know that the devil is the one who receives your offering.
Haleluya.
Hallelujah.
Nitarudi sasa katika Mathayo
I shall now move to the scripture of Matthew.
ambapo nimeelezea kwamba unapotoa sadaka yako ni siri yako tu wewe na Mwenyezi Mungu.
That when you give out your offering, it's a secret between you and your heavenly Father.
Lakini sadaka sasa hivi imekuwa ni kinyume,
But right now, that is not the way. Offerings have become contrary.
sio siri yako na Mungu tena.
It is not a secret between you and God.
Inajulikana na wachungaji,
Your offering is known by pastors.
inajulikana kiasi,
It is known the amount that you're giving out.
inajulikana na kanisa, inajulikana na kumbukumbu za vitabu vya kanisa.
It is known by the church. It is known in the history of the books that are in the church.
Ukirudi kwenye neno nasema hivi, anayefanya hivyo tayari yeye pale Mungu hahusiki, ile inabaki kwenye thawabu, anapata thawabu na wanadamu. Kwa hiyo wanadamu ndio wanamheshimu. Kwa hiyo umetupa kwa namna nyingine.
And the word says, when it is like that, when people know what you're offering, the reward is not, you're not rewarded by God. Rather, you're rewarded by people, and people respect you, which means you have wasted or you have thrown away your offering because it's not accepted by God.
Na ninashangaa sana hii elimu wameitoa wapi, maana haipo kwenye Biblia, elimu ya kuambia watu waandikwe pesa majina yao.
And I wonder where they have gotten this knowledge, because it is not written anywhere in the Bible that people should know what you're offering, or you should write your name when you're offering your sacrifice, or you're giving a sacrifice to God through your offering.
Na endapo unasoma neno la Mungu, Bwana Yesu asifiwe, haijaruhusiwa kufanya hivyo.
And when you read the word of God, it does not allow you to do so.
Na watasema ni watumishi wa Mungu wanafanya hivyo.
And they'll say servants of God are the ones who are doing so.
Hao watu wote wamepoteza pesa, hata na mali zao hazijakwenda kwa Mwenyezi Mungu.
All those who have given out offerings and they have been known by someone else have wasted or have thrown away their money, and they have not been rewarded by God.
Ibada ya sadaka ni ibada maalum sana kati yako wewe na Mungu.
Your offertory or your offering is something very valuable between you and God.
Lakini pia nataka nikueleze kwamba pia hata upande wa shetani watu wanatoa sadaka.
But I also want you to know that people give out offerings to the devil.
Wako wanaotoa sacrifice.
And there are those who make sacrifices.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna ambao wanaua,
There are those who kill.
kuna ambao wanatoa pesa.
There are those who give out money.
Pia shetani anafanywa ibada.
And that's the service that they do between them and the devil.
Na watu wengi pia wameshatoa sadaka kwa mashetani pasipo kujua.
And there are lots of people who have given out offerings to the devil without knowing.
Mfano, mtu anavyokwenda kwa mganga, yule amepeleka sadaka ibada yake kwa shetani.
For example, if someone has gone to a witch doctor, they have taken their offering to the devil.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nitazungumza kwa ufupi kwa sababu ya muda hautoshi. Ni jambo ambalo limekuwa kero katika dunia nzima.
I'm going to speak a bit about something that is disturbing or has become annoying all over the world.
Unajua watu wanapenda pesa sana.
You know, a lot of people love money a lot.
Pesa unatakiwa zenyewe wewe ndio uzimiliki, si zenyewe zikutawale.
Money should be something that you are able to control, not that it controls you or your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa katika kanisa imeingia roho ambayo sasa hivi ni ya kupenda pesa, alafu pesa ile inaitwa sadaka.
Now, there's a spirit that has entered the church of loving money. And by that, they use it, or they use the word offering in order to cover or for people not to understand that they love money.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa inaitwa sadaka kwa sababu mtu akisikia sadaka ataona anamfanyia ibada Mungu, kumbe sio sadaka.
It's called offering because when someone hears it's offering, they know that it is something that they are doing for God, but it's actually not offering.
Ukisoma katika kitabu cha Malaki 3,
When you read the word in Malachi chapter 3,
Mungu anasema nijaribuni kwa sadaka muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni.
he says, try me or offer to me your offerings and see if I will not bless you or open the gates of heaven.
Yaani nifanyie ibada mimi.
As in, do a service. Let's have a service between you and God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa hapa kumetokea ujanja na udanganyifu.
Now, there has been tricks that have been brought to the world.
Ndio maana unasikia kanisa siku hizi asilimia kubwa ni kutafuta pesa. Watu wanatafuta pesa kutumia jina la Bwana Yesu, lakini hawako na Bwana Yesu. Ni watu wanatafuta pesa asilimia kubwa.
This is why a big percentage of the church today is more about money and finding money and getting money rather than teaching the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini mtajuaje kwamba sio sadaka?
But how will you know it is not an offering?
Sadaka yoyote unayoambiwa,
Any offering that you are told,
andika jina, unapewa na risiti, hiyo sio ibada yako na Mungu. Hiyo ni umempa mchungaji au wale wanadamu, umetupa.
if you're told to write your name and you're given a receipt once you've given out your offering, know that you have thrown away your offering because it has not been accepted or received by God. Rather, it's been known by people, pastors, prophets, and these so-called servants of God.
Sadaka ambayo unakuta unapewa risiti au unapewa cheti, unaandika email mpaka fax ya namba, alafu ndio unaitoa kanisani na kanisa linaikubali, ninawatangazia dunia nzima. Haujafanya ibada na Mungu, umefanya na huyo mchungaji au hilo kanisa, umetupa hela yako hapo. Ni bora hata ungeweka benki ukafanya vitu vingine ukaendelea. Hivyo ndivyo mmepotea. Na katika ulimwengu wa roho ni kwa Mungu hajaipokea, kwa hiyo shetani anaichukua.
Now, if you've ever done that, written your name or written your number or your fax or your email, when giving your offering, you should know that you wasted your time, that you threw away your offering because it was not accepted by God. Rather, it was accepted by the devil. And what you received there is blessings from the devil.
Nataka niwaeleze, ndio maana watu wengi dunia nzima mmechoka na mambo ya masadaka, mnaona mmetoa mpaka mnafilisika. Nimekuambia hivi, zilibaki kwa wanadamu, ikienda kwa Mwenyezi Mungu inaongea. Tazama ya Abili iliongea,
This is why many people have given out offerings and they've given out thinking that they're giving to God, but they're not seeing any answers, they're not seeing any prosperity. And this is because it was not accepted by God the same way as Abel's offering was accepted by God.
lakini utashangaa wanatumia jina la Yesu.
But they will use Jesus' name,
Alisema watatumia jina lake, lakini sababu kubwa ya kutumia jina lake kupoteza watu ni pesa.
and he said they would use his name. And the big reason they use his name in order to lead people astray or in order to take people's money from them is because it's a powerful name, and when you hear it and you're told that he said so or Jesus said so, you would easily offer.
Na usishangae hata utakuta labda una pesa yako, labda unapanga usafiri au ufanye vitu vyako, kashangaa mchungaji anakukasirikia, kwa nini labda umejenga nyumba, kwa nini umenunua magari ukaacha kumtolea Mungu? Yaani moyo wake ni hivi, anataka hiyo pesa yako, sio Mungu huyo. Na wengi mmekasirikiwa na wachungaji kwa sababu ya vitu hivi.
Now there are certain pastors or so-called servants of God who are not happy With the fact that maybe you have money and you have planned to do something with it, maybe travel or build a house or just develop yourself in a certain way, and they say they're upset that you're using that money for yourself instead of giving it to God. That is not God. It's actually them who want your money, and because you're not giving it to them, they become upset.
Ninawatangazia dunia, hao ni wanyang'anyi.
I'm telling you now, those are robbers.
Ukikubali kunyang'anywa, endelea shauri yako, lakini nimekupelekea message.
If you accept to be robbed and you continue, that is your decision, but I have told you the truth.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa katika sadaka,
Now in the offering,
watu wanatumia neno sadaka kama namna ya kukutafutia pesa.
people use the word offering in a way to look for money, to get money from you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sadaka ambazo unasikia labda unataka kwenda kumuona mtumishi ndio utoe sadaka, alafu ndio unakutana na secretary. Sasa ile haitwi sadaka, ile inaitwa ni tax, ni kodi unachajiwa, lakini imefanywa sadaka ili wewe uone ni sadaka. Ile ni kilipizo.
Now, if you see, or if you've been to a place where you're told in order to see a servant, you have to pay a certain amount of money, so you go to the assistant or the secretary, you give out that money. They call it offering when actually it is tax you're giving out. But they can't tell you tax, because if they tell you tax, you will not offer it to them. So they cover it up with the word offering so that you will give it to them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na haitakiwi kumuona mtumishi umlipe pesa ndio umuone.
And it is not supposed to be that way. You're not supposed to give out money in order to get spiritual service from any servant whatsoever.
Kama yeye ametumwa na Mungu afanye vile Mungu alivyomtuma, nimekupa bure, toa bure.
And if they have been sent by God, they should do what God wants, God's will, which is they have freely been given, they should freely give.
Lakini wako waliotoka kuzimu pia wametumwa na baba yao kutafuta pesa, kunyang'anya kwa kutumia jina la Yesu na kuwapoteza watu, kuwafunga.
And there are those who have been sent by the devil, and they call themselves servants, but they are servants of the devil who have been sent to snatch, to take away your money, and to through that, to close your lives.
Amenituma niwaeleze dunia nzima.
He has sent me to tell the whole world.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Watu wengi wanaona wanafanya ibada na Yesu, kumbe wanafanya ibada na mashetani.
There are a lot of people who think they are in service with Jesus when actually their service is with the devil.
Wanaona wanafanya ibada na Mungu, kumbe wanafanya na wachungaji.
They think that they're in service with God when actually their service is with the pastors.
Ni ajabu sana utasikia kwamba kuna kikapu cha mama mchungaji cha sadaka.
It is amazing that you in certain areas, they have a certain offering basket for the pastor's wife.
Hivi wewe unatoa sadaka kwa, unafanya ibada na mama mchungaji au na Mungu?
Is your service between you and God or between you and the pastor's wife?
Zote hizo umepoteza.
All of that, you've thrown away your money.
Hao wote ni waizi.
All of those are thieves.
Wanawadanganya watoto wa Mungu.
They are lying to children of God.
Na huo ndio ukweli na itabakia kuwa kweli, wala haitakaibadilike.
And that's the truth. It will remain the truth and shall not change.
Acheni kunyang'anya watoto wa Mungu.
Stop stealing from children of God.
Watoto wa Mungu, Mungu awafungue fahamu.
Children of God, may God open your mind so that you may see the truth.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jambo lingine, mtu anakuwa anahitaji kuombewa.
Something else, someone wants to be prayed for.
Unaambiwa utoe sadaka ili uombewe.
You're told to give out an offering in order to be prayed for.
Hizo sio sadaka.
Those are not offerings.
Hizo ni pesa unanyang'anywa.
Those are money that you're being stolen from.
Lakini wanakuambia hivyo, wakikwambia ni pesa za malipo utatoa. Lakini kwa Mungu wewe huwezi kumlipa chochote wewe. Kwa Mungu anatoa bure, lakini shetani lazima utoe chochote. Ndio maana hata ukienda kwa shetani, waganga wanasema leta kuku, leta kitu fulani, leta nini, zile ndio sadaka. Sasa ile roho imeingia na kupitia makanisani, leta, leta, leta. Mungu sema nimekupa bure, toa bure. Mtu akitaka kumtolea Mungu sadaka halazimishwi, anaamua mwenyewe akipenda.
Now, giving out offerings to God or getting a service from God, you are given it for free. You're not asked to give anything. You're not forced to give anything because God gives freely. But if you're in a place where you're told you have to give something in order to get service, then know that is where the devil is dwelling, because the devil never gives anything freely. You give something in order to get something. So just know that if you're in a place like that, that God is not there.
Tazama Kaini alivyopoteza.
Look at how Cain threw away his offering.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na iko msemo fulani unasema toa mpaka ikuume, hiyo ndio inamgusa Mungu.
And there's a certain place where they tell you give out until it hurts you. And that's That's the only way it will touch God and he will receive your offering.
Ile ni njia ya kukunyang'anya wewe pesa.
That is one way of stealing your money.
Tazameni Kaini, moyo wake uliuma, hakuwa na furaha, anatoa lakini roho inamuuma, moyo unamuuma. Mungu hakupokea, maana yeye si mnyang'anyi.
Look at Cain. He gave out his offering with a hurting heart, with a hard heart, with a heart that is dark. And God did not accept or receive that offering because he does not receive offerings that is given with a heart that is in pain.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ziko sadaka nyingine watu wanaambiwa watoe kiasi fulani, labda anaambiwa yeye gold, anaambiwa diamond, tanzanite. Zote hizo sizo sadaka,
Now, there's certain places where you're given ranks. If you give out a certain amount of money, you're named diamond. If you're given a certain amount of money, you're named gold. If you give out a certain amount of money, you're named pearls. That is not an offering that is accepted by God.
na hizo zinachukuliwa na wachungaji, na wao wanazungumza hivyo ili kuwafanya nyie muongeze bidii zaidi kuwapa pesa.
Those offerings are accepted by these certain servants. And they have this trick, or they give them grades or names so that you try or you work hard in order to give out more to them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nitasema mfano mmoja.
I'll give you an example.
Mwingine unakuta ni mtumishi
You'll find a servant
anasimama madhabahuni, haya, anajisema kila anayetoa kiwango fulani, kiwango cha juu kabisa anapewa kalamu, labda ametoa $1,000 na saini hapa.
is standing at the temple.
Haya, anakabidhi hapa. Anayetoa $100 ana saini hapa. Anayetoa $500 hapa. Anayetoa 10,000 hapa. Haya, anayetoa milioni 100 ana saini hapa. Hiyo sio sadaka, hapo mmenyang'anywa, kwa sababu ile pesa wewe umeenda kusaini kwenye nguo yako, umefanya ibada na mchungaji au huyo mtumishi na hiyo nguo yake, sio kwa Mungu. Mungu anasema asijue mtu. Sasa wewe thawabu yako imebaki pale, usitegemee kupata kitu cha Mungu. Hivi ndivyo saikolojia za kuibia wana wa Mungu wakiwa na pepo ambalo wakizungumza ndani yake, hata kama hutaki kuamka kwenye kiti unanyanyuka. Nitauliza mfano mmoja.
Now, for example, a servant, or these people call themselves servants, stands at the altar and says, whoever gives out 10 million shillings, you come out, you're given a pen, you're allowed to sign maybe on the shoulder part of his suit, which means that is you have given out a lot, so that is your reward. You sign at the top of the suit. So you give out maybe another amount, you sign on his shoulder. You give another amount, you sign at the bottom of his suit. You give out another amount, you sign on his knee. You need to know that that offering that you've given out is taken by those servants. The reward is taken by those servants. The reward does not go to God. And if it does not go to God, that means you have wasted your money and your service is not between you and God. Rather, your service is between you, the pastor, and his clothes.
And also you do with the Satan.
And also your service is with the Satan.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nafikiri mnanielewa.
I think you've understood me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na namna nyingine, kuna mtu anakuta ametoa sadaka kanisani alafu baadaye moyo unamuuma
There are other people who find themselves giving out offerings in church. And after giving out their offering, their heart is heavy or is in pain.
au unajuta.
Or you regret giving out that offering.
Nafsi yako inakuwa imejua kabisa pale sijampa Mungu, nimenyang'anywa.
Your soul knows instantly that you have not given to God, but you have been robbed.
Kwa sababu wengi wana mapepo yanaitwa mapepo sadaka.
Because there are those who have demons called demons of offering.
Yakiwa ndani ya mtumishi akizungumza kitu, hata kama hutaki kutoa, utatoa pesa yote, hata utakopa.
When that demon is within the servant, if he speaks something, even if you did not want to stand up and give out an offering, you find yourself doing so.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na jambo lingine
Something else.
hili liko sugu katika makanisa.
And this is a big problem within churches.
Nafikiri labda na wewe mwenyewe hapo, ndugu yangu au rafiki yangu, au hata unanipenda unanichukia, labda imekuhusu.
And you who is watching, my friend, whether you hate me or love me, but as you're watching, I am sure a big percentage, something like this has happened to you.
Siku hizi utaona watu wanaenda makanisani, wananyanyuliwa kwa mstari kwenda kutoa sadaka ya kwanza, ya pili, ya tatu, alafu kuna kikapu.
Now you find people who are in church and it's time to give out offering, or they're forced to stand up and give out offering, and there's a basket where you keep your offering.
Sasa watu wengi utashangaa wakati wanaenda kwenye sadaka. Mimi mwenyewe nilifanya.
And there are a lot of people when they're going to give out the offering, even myself, I have done this.
Ninaona aibu kukaa kwenye kiti kwa sababu ni kwa mstari tunaamshwa.
I feel ashamed to sit and not give out offering because everyone is being told to stand up and go and give out their offering.
Kwa hiyo naingiza mkono uongo kwenye mfuko,
So I pretend to put my hand in my pocket.
nafunga mkono hivi.
I close my fist.
Alafu nikifika pale mbele kwenye kikapu nafanya, lakini hewa, hamna kitu.
And when I go to the basket, I give out my offering, but I've actually not put anything because I have no offering to give.
Na nilifanya mara nyingi sana.
And I've done it many times.
Lakini nilipokuja kujua Mungu,
But when I came to know God,
Mungu akaniambia wala usitubu.
God told me not to repent.
Bora hata usingetoa kabisa.
He said it would have been better if you didn't give out at all.
Kwa hiyo na wewe kama ni mmoja wapo unafanya hivyo, wala usitubu.
And if you have ever done so, don't repent.
Ni bora ndo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na hii nafikiri kila mahali imezidi.
And I think everywhere this has happened.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hiyo sio sadaka.
That is not an offering.
Na jambo lingine,
Something else.
wakishindwa kabisa,
When they see that they are tied down, they
wanasema tunafanya sadaka ya kwaya.
say that we're giving out offerings to support the choir.
Alafu wanakaa labda kiongozi pale anasimamia na kuangalia unatoa shilingi ngapi.
And the choir master stands there to see how much you're giving out to support the choir.
Wakati unatoa,
When you're giving out,
yule kiongozi anaangalia umetoa kiasi gani.
the choir master will stand there to see how much you've given out.
Au saa nyingine ni hata ni mchungaji.
Or sometimes it's even a pastor.
Akiona umetoa kidogo,
When they see they've given out a small amount, they will look at you badly.
anakukazia macho. Oh, nakwambia hiyo sio sadaka.
That is not an offering.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Huu ni mchezo wa wizi wa pesa za watoto wa Mungu.
That is a thieving game that has been done to children of God.
Sasa Biblia inasema sadaka yako ni siri yako.
The Bible says, your offering is your secret.
Yeye anaitafutia nini, anaiangalia.
Why is this person looking over the basket to see what you're giving out?
Imeandikwa, utoapo sadaka uwe na furaha.
It is written, when you give out your offering, you should be happy.
Kwa hiyo kama ni ibada ulazimishwi.
So if it's a service, you shouldn't be forced to give out offering.
Lakini sasa hivi kuna kulazimishana kwa mstari.
But right now, in many places, people are forced to stand up line after line to give out their offerings.
Sadaka 100, sadaka 5 za nini?
So 100 different offerings, 5,000 different offerings. What for?
Bado mtaambiwa sasa sadaka za kubeba mimba.
Now you'll be told to give out offerings to get pregnant.
Yaani ibada za kubeba mimba hizo.
Services to get pregnant.
Haya, utaambiwa sadaka ya mtoto wa mchungaji.
You'll be told to give out offerings for the pastor's child.
Is he a God?
Is he God?
Unamfanyia yeye?
Are you doing it to him?
Haitoshi, utaambiwa sadaka ya uinjilisti,
It won't even be enough. You'll be told to give out services, offerings to evangelists for building.
ya ujenzi. Sadaka inapotolewa pale kama kazi ya Mungu, Mungu mwenyewe ataongoza hiyo hiyo sadaka itafanya kazi
You know, when you give out offering, that offering is accepted by God. And once it's accepted by God, He will lead the church what to do exactly with that offering through the Holy Spirit.
through Holy Spirit. Sasa Bwana Yesu asifiwe.
Now, praise the Lord.
Watu hapo wanateseka sana, wananyang'anywa mali zao.
People are suffering. They've been taken from their property.
Mimi ni mmoja wapo nilinyang'anywa,
I was also thieved my property, but I've forgiven them.
lakini nimesamehe na Mungu sasa amenibariki.
And God has blessed me.
Na mimi nataka na wewe akubariki.
And I want Him to bless you.
Uache kulia kama mimi nililia.
Stop crying, just like the way I stopped crying.
Nilitoa sadaka sana, hazikunilinda.
I gave out a lot of offerings, but they did not protect me.
Nilipoteza mali, nilifilisika.
I became bankrupt. I lost all that I had.
Nikifikiri namfanyia ibada Mungu, kumbe nawafanyia wachungaji.
I thought I was giving to God, but my service was not to God. It was with the pastors.
Lakini toka nilipojua kweli, ibada yangu na Mungu, hakuna adui anasimama mbele yangu.
But when I knew the truth, my service was with God. There is no one who can stand before me.
Sadaka inaongea.
Your offering is supposed to say something.
Na wewe usilie.
And don't cry.
Ifike mahali Mungu aseme.
Let it reach a point where God says something over your offering.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Namna nyingine,
Another thing,
kama kazi ni ya Mungu,
if God sends you, or if that service is from God,
mchungaji au mtumishi hatakiwi kuhangaika kukopa, kufanya nini.
the servant of God is not supposed to take debts Or take loans in order to run the service.
Kwa sababu Mungu wetu si Mungu madeni.
Because our God is not a God of debts.
Hana roho ya madeni.
He doesn't have a spirit of debts.
Yeye mwenyewe anasema usilipe riba.
He says you should not pay a bigger amount after taking a loan.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa kinachofanyika, utakuta kanisa linakopa benki, alafu nyie mnaambiwa mtoe sadaka kwa ajili ya kulipa. Na kuambia sio sadaka, mmetupa.
Now, there are certain churches that take a loan in order to build or to do something within the church. And then you're told to give out offerings in order to pay that loan. That is not an offering.
Rudi kwenye Biblia.
Go back to the Bible.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yeye mwenyewe neno lake ni kweli.
God's word is the truth.
Amesema kweli ifuate kweli.
He said the truth, it should be followed as the truth.
Ikifuatwa uongo, yuko Mungu mwingine.
If it's not followed as the truth, then there's another God.
Ndio maana kuna mpinga Kristo na kuna sadaka za mpinga Kristo, ibada za mpinga Kristo.
And that's why there's the Antichrist. And their offerings for the Antichrist. And their services for the Antichrist.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Utakuta mtu anakaa kwenye TV au redio,
You'll find someone who's on TV or on the radio.
anatuma na namba pale kabisa za simu,
And when they're there, their number's scrolling on the screen.
na saa nyingine anaweza akasema watu 200 wa kwanza wanaotoa kiasi fulani Mungu anakwenda kuwabariki, ameniambia hivyo.
And they might say that the first 200 people who give out a certain amount of money will be blessed, and God has told me so.
Na mtu anafanya ngoja niwahi kwenye simu nitume haraka haraka.
And now people start running around trying to find a way to be the first 200 to send money.
Huo ni uongo.
That is a lie.
Kwanza kabisa, Mungu kazi yake yeye haombiombi kwenye watu, ajianiki shida zake.
First of all, God is not a beggar. He does not beg and beg and make himself vulnerable in front of people.
Kwa hiyo kazi za shetani ni za kunyang'anya wanadamu ndio ziende.
So the devil's work is to steal or to take away from people so that his service can keep running.
Ukisoma Wagalatia 1 mstari wa 6,
If you read Galatians 1, verse 6,
injili za namna nyingine,
those are scriptures of another kind,
sadaka za namna nyingine ndizo hizo.
offerings of another kind.
Sasa utazijuaje?
Those are the ones he was talking about. How will you know them?
Kwa matendo yake.
By the actions.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haya, mtu anakaa kwenye redio, nitumie mimi hela, labda mimi ni mkurugenzi au ni director au ni manager.
Now, someone's on the radio. For example, I'm the manager or the director or the chairperson, and I say, you send me the money on the radio.
Anakudanganya, huyo ni mwizi.
That one person is lying to you. They're a thief.
Kama redio ni ya Mungu, watu watanyanyuka wenyewe, watajitolea bila kusumbuliwa, kwa moyo, bila hata kushauriwa au kushawishiwa.
If that radio is really from God, people will give out, or TV, people will give out willingly.
Or TV
They won't be forced to, because they will be touched by the Holy Spirit to give out for a certain thing within the church, whether it's to support the TV or the radio, but not to be forced.
or church, and also they will be blessed by God himself.
Na pia watabarikiwa na Mungu mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa sababu Mungu anakuwa amefanya ibada na wao.
Because God has done a service with them.
Sasa watu wengi wanafanya ibada na shetani.
But many do their service with the devil.
Msitegemee kupata baraka za Mungu.
Don't expect to be blessed by God.
Ndio maana unakuta mtu mpaka anafilisika.
That's why you find people become bankrupt or they have nothing left.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na mambo mengine yanakuwa shida tu.
And a lot of other things become a problem.
Nikuulize swali la ibada gani ulifanya na yeye?
Let me ask you something. What kind of service did you do with God?
Ulinyang'anywa.
You were robbed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Matokeo yake wataanza kuambia panda, panda, panda mbegu.
What happens? You'll be told to plant, plant, plant seeds.
Seed, seeds. Imekuwa ndio business, ndio kila siku plant seed, plant seed, plant maize seed, bean seed, coconut seeds, which seeds?
It will become a business where you're told every day to plant a seed, plant a seed, plant a seed. What kind of seed? A maize seed? A bean seed?
Kwa hiyo ibada yako inaitwa mbegu sasa.
So your service has now become a seed.
Umepanda mbegu kwa mwanadamu.
And you've planted a seed to a person.
Leo ufunguke ufahamu wako.
May your minds be open today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na jambo lingine, ukishaona unasomwa kanisani, umetoa mwezi huu kiasi fulani au mwezi mwingine hujatoa, sasa wanaweka rekodi zako alafu wanakufuata, ujue hiyo sio sadaka, hao ni watoza ushuru, tax collector.
Something else. Now, if you find there are times where they read out your name in church that you have given offerings well, and then after some time you haven't given out, and they start looking through their records and they follow you up that you haven't paid this month, you are indebted to the church. That is not an offering you have given out. That is you Being stolen from, and these are tax collectors taking your money.
Don't give them.
Usiwape.
Hao ni waizi.
Those are thieves.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Na sadaka
Your offering,
haitakiwi udaiwe.
you should not be asked or indebted to anyone.
Ukisoma neno la Mungu inasema ni siri yako.
If you read the word of God, it says it's your secret.
Sasa ametoka wapi kujua unatoa kiasi gani? Ameelezwa na nani ajue unamtolea Mungu kiasi gani?
Now this person, where has he come from knowing how much you give out, and who has explained to them how much that you have given out to God?
Yeye ni nani?
Who is he or she to know how much you give out?
Huyu ni jangili.
That is a thief.
Huyu ni adui wa Mungu.
That is an enemy of God.
Neno limekataa.
The word of God has refused.
Sasa na wewe umekuwa adui wa Mungu, unaibiwa hapo.
Now you have become an enemy of God by doing so. You have been robbed.
Unatupiwa pepo, unakuwa mjinga.
They throw a demon at you and you become stupid.
Utauza hata nyumba.
You will sell your house.
Utafanya hata watoto wakose chakula.
You will sell the money that you have been given to feed your children.
Ndio maana hata watu wengine wanachukia kanisa kwa sababu wanasema unatoa mpaka unafilisika, hawakumtolea Mungu.
And there are many who have now hated going to church because they have found themselves giving out so much and then they end up with nothing. But you were not giving to God, you were giving to something else.
Ziko ndoa zilizoharibika na vitu mbalimbali.
There are marriages that have been destroyed and other things that have not gone right.
Wametoa sadaka labda kwa mchungaji, ile sadaka akainenea labda kuhusu ndoa, kuhusu kazi, kuhusu watoto, kuhusu biashara. Ile sadaka haikuwa ibada na Mungu, ikashuka kuzimu, ikaharibu.
Now, a lot of people have found themselves giving out offerings, maybe to say something over their marriage, to say something over their children, their business, or whatever involving their lives. But because this offering did not go to God, it was not received by God, it was received by the devil. And once it's received by the devil, he answers your prayers by destroying everything.
Haleluya.
Hallelujah.
Nafikiri mnanielewa.
I think you understand me.
Kwa hiyo ibada ya sadaka,
So your service of offering,
ukatae kabisa mtu aje kushauri toa hivi, fanya hivi, mwambie koma.
don't allow anyone to tell you, do this, give out this way, you must give out. Tell them to stand away from you.
Unajua ni afadhali huyu jambazi anayeiba kimwili, huyo ni afadhali hata ana huruma kuliko huyu ambaye anakufanya umfanyie ibada yeye. Anakuandika kwenye kitabu mwezi, kwa hiyo anakufuata wewe, anakufanya wewe ni ATM card of bank.
You know, it's better if you find a thief. He might be a bit merciful over you. But these people who write your name and list it down, how much you give out, and if you don't give out, they follow you and tell you you're indebted. They are not merciful.
Na wamewakamata watu wengi kwa sababu ya namna hiyo. Wakiona hujatoa mwezi fulani, wanakuambia unajua bwana, tunaona sasa hivi umeshuka kiroho, maendeleo yako. No, ni pesa yako wewe.
And they have captured many people in this way. When they see that you haven't given out an offering, they start following you up and say, you know, you have dropped spiritually, you're not giving out to God. It's not you they are looking for. They don't even care whether you grow spiritually or not. It's your money that they are concerned about.
Na zaidi, hata kama umeelewa, hata kama ukitoa kwa kuficha isijulikane, lakini madhabahu ina system hiyo, bado ni bure, kwa sababu jinsi alivyo mchungaji na ndivyo waumini walivyo na madhabahu ilivyo.
And even if you're in a place where you say, okay, they're doing this, so I won't follow this way, I'll give out my offering secretly. That doesn't matter, because the way the church leader is, is the same way the congregation or the people who worship there will be. So you're all in the same level line. You're all in the same place. You're all not doing God's will.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na nitaelezea katika part 2 nyingine ya episode nyingine,
I shall explain in another episode,
kwa sababu ni somo refu sana.
because it's a long, long teaching.
Bado nitaendelea kufundisha dunia nzima
I shall keep teaching the whole world
ili watu wakafanye ibada zao na Mungu, wasifanye na mashetani.
so that people can do their offerings or their service of offering with God and not to the devil.
Ninajua watu wanachukia sana naposema jambo hili kuhusu sadaka.
I know a lot of people are not happy when I talk about offering.
Wale wanaompenda Mungu wanafurahi.
Those who love God are happy about it.
Waizi hamwezi kufurahi.
Those who are thieves will not be happy about it.
Yesu anafurahi, Mungu anafurahi.
Jesus is happy. God is happy.
Wizi hautakiwi.
Thieving is not allowed.
Chene kunyang'anya watoto wa Mungu vitu vyao.
Stop thieving, children of God.
Huu ndio ufisadi.
That is not right.
Hizo pesa nazo wanyang'anya, moto na wasubiri.
Though that money that you have stolen from children of God, you shall answer one day.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na malipo ni hapa hapa.
And payment is right here on earth.
Na nafsi zenu zinawasuta.
And your soul is saying something to you right now.
Mwambieni baba yenu Hebron amesema leo
Tell your father down there that Hebron has said today the truth about offering.
ukweli kuhusu sadaka. Muache.
Stop it.
Muache watoto wa Mungu.
Stop thieving children of God.
Msione ni sauti ya Hebron.
Don't think it's my voice.
Mungu anawaangalia.
God is looking at you.
Nyie watoto wa Mungu msidanganywe kwa rangi zote dunia nzima.
All children of God all over the world, all nations, do not be lied to anymore.
Ninawatangazia pesa zenu zingekuwa zinaenda kwa Mungu, msingekuwa mna shida.
If your offering went to God, your lives would not be in problem.
Ndoa zenu zisingekuwa na shida, watoto na mambo mengine yote.
Your marriages, your children would not be in problems.
Where is going?
Where has your money gone?
It's going to Satan.
It's gone to the devil.
Katika ulimwengu wa roho.
In the spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Na jambo lingine tena ambalo limekuwa likisumbua watu,
Something else that has been disturbing people.
wamefanywa partner, na kila mwezi unaambiwa uahidi utakuwa unatoa kiasi gani kwa ajili ya huduma fulani.
They have been made partners. You have told that every month you have to promise to give out a certain amount of money for to do something in order for the church.
Hiyo sio sadaka.
That is not an offering.
Hayo ni maamuzi yako
That is your decision and your thoughts that you were lied to.
na fikra zako uliodanganywa. Kama unataka kuisapoti huduma,
If you want to do something for the church, it is called offering.
inaitwa dhabihu, sadaka. Unaipeleka mwenyewe,
You take it yourself.
usitake ujulikane, usitake yani kuwekwa kwenye system ya kwao.
You should not be known. And don't be wanting to be put in their system or in their records or in their books.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo hapo, na watu wengi wana madeni dunia nzima, nadaiwa miezi mitatu huduma fulani sijapeleka. Wacha, unaibiwa wewe.
And there are many people all over the world who are in debt to the church. Oh, there's a certain church. I haven't paid my debts for 3 months or more. That is you being robbed. Do not pay those debts. God does not indebt anyone.
Na nataka niwaambie hata watumishi jamani, mnaofanya hivyo, wako watoto wa Mungu wengine mnawaona hata si watumishi, wana akili, wanawaangalia, wanawachora, wanawadharau. Ho, nyie tu hamjui.
Now, you servants who call yourself servants who are doing so, making children of God pay debts, there are others who are very careful, very aware of what you're doing. And they're just looking at you, and they're just studying you, and they disrespect you because they know the truth and they know what you're doing to children of God, which is against God's will.
Na Mungu atukuzwe kwa sababu ukweli unajulikana.
And God should be glorified because the truth has been known.
Na wote mliofanyiwa hivyo hamna lolote mmetupa. Nakutangazia umetupa.
And all of you who have done so, the truth is your money has been thrown away.
Uchukie ukatae, umetupa.
You threw away your money, knowingly or unknowingly, you threw away your money. Even if you're upset or you hate what I'm saying right now, you threw away your money.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Zaidi utaendelea kufuatilia
Keep following my website, www.prophethebron.org.
website yangu www.prophethebron.org. Ingia kwenye link ya YouTube na blogu,
Go to the blog link or the YouTube link.
na pia karibu kanisani kwangu Tanzania, katika matawi ya kanisa langu popote yalipo.
And I also welcome you to my church in Tanzania, in any of my branches, wherever it is.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Tutaonana wakati mwingine tena.
We shall see you at another time.
Usiogope.
Don't be afraid.
Usifanye ibada yako na wanadamu tena.
Don't do your service with people anymore.
Usinyang'anywe tena.
Don't be robbed anymore.
Usiwe mjinga.
Don't be stupid.
Biblia inasema Mkristo usikubali kuwa mjinga.
The Bible says Christians do not accept to be stupid.
God bless you.
God bless you.
Amen.